Nilichowaambia lakini hamtaki. Sasa akawafukuza kwenye bustani, akafanya nini?
Akafukuza kwenye bustani.
Akafanya nini?
Akafukuza kwenye bustani.
Akaweka na mlinzi, akasema yaani hakuna kurudi humu. Mlinzi amesimama pale na malaika na panga lake refu hivi, kuna kurudi kwenye bustani. Basi Adamu, yule mwanadamu ambaye ndo aliumbwa siku ya sita, anaitwa Adamu, anaitwa nani?
Adamu.
Na Eva, sawa? Wakafukuzwa, wakaondoka. Basi ikabidi wawe na lima wenyewe, wawe wanatafuta chakula wenyewe. Wale simba walikuwa rafiki zake wakaanza kugombana nao, wale nyau walikuwa wanacheza nao wakaanza kuwa wanawakimbiza, panya nao wakaanza kula nguo zao, na nani tena,
Majusi,
na mijusi nao ikawa unaogopa tena, na mamende na kula nguo zao na kila kitu na nini tena,
mamende na ng'ombe.
Na ng'ombe akawa anafanya nini? Ng'ombe wanasukuma watu jamani, na nani tena, na mbwa wanafanya nini? Wanabwekea watu tena wakati walikuwa wanakula pamoja. Basi mwanadamu akapata shida, vile vyote viliumbwa kwa ajili yake vimsaidie, vikawa tena vinamfanya nini? Vinamuumiza. Sasa hivi tena likianguka hapa litakupiga, unaumia, si ndio? Lakini huu mtu yupo kwa rafiki, sawa? Baadaye Mungu akakaa akasema, Huyu mtu mimi nilimpenda sana, nilimuumba mwenyewe, nilitaka awe rafiki yangu siku zote, lakini amefanya makosa. Sasa nifanyeje? Nifanyeje tena awe rafiki yangu tena kama zamani? Yesu akainuka. Yesu akafanya nini?
Kainuka.
Akasema nisaidie, nipe mimi nikawasaidie. Sawa eh? Nataka niende nikawasaidie. Nikafanya nini? Nikafanya nini?
Akasaidia.
Yesu akaja. Yesu akafanya nini?
Akaja.
Sasa huyu hapa ndio yule shetani aliyemsababisha huyu akala tunda. Sawa eh? Na kusimamia. Huyu hapa, huyu. Unamwona huyu? Huyu ndiye alimwambia huyu kula tunda. Shike sasa kwa nyuma hivi. Shike hivi, usiogope na wewe, unaogopa nini mtumishi wa Bwana? Huyu amemvuta huku asisikilize Mungu alichomtuma, sawa eh? Sawa eh? Sawa eh?
Ndiyo.
Sasa akaja Yesu kumsaidia. Njoo hapa Yesu. Yesu akaja akasema, huyu amemshikilia mwanangu, njoo. Anamshikilia mwanangu, anashikilia watoto wa Mungu wasifanye vile vitu nilivyotaka wafanye. Naenda kuwasaidia, naenda kufanya nini? Naenda kufanya nini? Maana huyu alitakiwa awe anapigwa akifanya makosa. Akimkosea mwenzie apigwe, akiiba apigwe mpaka afe. Lakini Yesu alisema, ngoja niende nikawaonyeshe jinsi ya kufanya vizuri, jinsi ya kufanya ya kufanya.
Vizuri. Vizuri.
Yesu akaja akazaliwa. Alikuwa mtoto kama sisi, kama nini?
Kama
Alikuwa mtoto mzuri, hatukani wenzie, hapigi wenzie, akitumwa anaenda haraka, mpaka akakua akawa mkubwa. Akaja sasa kuokoa. Sawa eh? Haya, mvute huyu, mtoe hapo. Na wewe mvute huko. Atakishinda, nataka muone atakishinda. Vute, vute. Mvute Yesu. Mvute sasa. Haya, na wewe mwachie, mwachie, mwachie. Mnaona? Yesu akamtoa kule kwenye mateso, akamchukua. Akafanya nini? Hebu mpigeni makofi Yesu.
Akamchukua.
Lakini sasa kaenda. Alikuja kumchukuaje? Alikufa msalabani kwa ajili ya ujinga aliofanya huyu. Kwa ajili ya ujinga aliofanya? Ule ni ujinga, ule ni nini? Nani anataka kuwa mjinga hapa? Nyosha mkono kama unataka kuwa mjinga. Hakuna eti, si ndio? Yesu alikuja kumtoa huyu kwenye ule ujinga wa kutokutii maagizo ya Mungu. Ya kutokutii maagizo ya nani?
Ya Mungu.
Kutokutii maagizo ya nani?
Ya Mungu.
Akamtoa. Kwa hiyo kilichofanya awe salama huyu, Yesu alikubali, akasema sasa kama kuna makosa yote alifanya Paskazia, kama kuna makosa yote alifanya Alva, kama kuna makosa yote alifanya Baraka, kama kuna makosa yote alifanya Neema, nipigeni mimi. Msimsumbue mwanangu, mnipige mimi. Akasema aha, tukupige wewe, njoo hapa. Wakamleta. Akachukua taji wakaweka mamiba mengi. Unajua ile mamiba marefu? Eh? Unajua ile mamiba? Wakaja wakamwekea kichwani. Bado unataka kumsaidia huyu aliyefanya ujinga? Ndio, bado nataka. Bado nataka, bado nataka. Ndio. Akasema hajajua huyu, leta fimbo. Fimbo kubwa kama hii. Akatoa shati lake, alitoa shati.
Bado unataka kumsaidia huyo? Ndio, msipige, msipige mwanangu, msipige, mimi nipige vitu hivi, nipige vitu hivi. Haya. Pili, ya pili, ya pili. Unataka bado kumsaidia? Utaki? Nataka kumsaidia, mimi sitaki, msipige. Wakapiga. Aha, bado unataka kumsaidia? Ndio, nataka kumsaidia. Chukua msalaba. Weka msalaba. Akatembea nao. Jamani, mwanangu, mbona anafanya vitu vibaya? Bado nataka kumsaidia? Ndio, nataka kumsaidia. Mpaka wakaenda wakamchukua. Wakamchukua, wakamweka kwenye msalaba. Wakaweka msumari mkubwa. Wakagonga. Inauma, inauma, inauma. Na huko akagonga. Bado nataka kumsaidia. Ndio, nataka kumsaidia. Akapigwa mpaka akafa. Mpaka akafanya nini?
Akafa.
Alipokufa akaenda kule kwa shetani, kule kuzimu kabisa. Akamwambia, wewe ndio ulimfanya nini mwanangu? Ulifanya nini mpaka akaanza akadisobey, akakataa kunisikiliza? Nini, usirudie tena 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 tena. Akachukua na funguo ile, akatoka sasa. Akarudi sasa. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Mbona mwitiki? Akaja sasa akasema, sasa nina mamlaka yote, mwanangu hatatenda dhambi tena, na akitenda dhambi ananikimbilia mimi, ninampa msamaha. Ninampa nini?
Msamaha.
Ninampa nini?
Msamaha.
Ndio maana tunasherehekea Pasaka. Tunasherehekea nini?
Pasaka.
Tunasherehekea nini?
Pasaka.
Pasaka ni ujio wa Yesu kutusaidia sisi kurudi kwenye ile ile ahadi ya kwanza ya kuumbwa kwetu. Sawa? Mmenielewa? Mmenielewa? Ukifanya kitu kibaya, ukifanya kitu unamuudhi Yesu.
Kibaya.
Unamuudhi nani?
Yesu.
Unamuudhi nani?
Yesu.
Anakuwa na huzuni sana. Anasema sasa mimi nimekuja nikapigwa kwa nguvu, nikachomwa na miba, nikatobolewa na hapa, nikapigwa na misumari huku, alafu huyu sasa anarudia tena kufanya vibaya. Mnataka tena arudi kupigwa? Eh?
Hapana.
Mnataka arudi tena kupigwa? Kwa nini sasa mnafanya vitu vibaya? Kwa nini mnatukana? Eh?
Natukana wenzio,
Kwa nini mnapiga mwenzio?
alafu natukana wenzio,
Kwa nini ukituma uendi?
alafu natukana wenzio.
Eti kwa nini unatukana wenzio? Ni vizuri hivyo? Usiwasikii, ni vizuri hivyo?
Hapana.
Niwe vizuri hivyo?
Hapana.
Yesu atuache? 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 Asituache, si ndio? Nani anataka kumwambia Yesu amsaidie? Awe tu mtu mzuri, asiwe anafanya mambo ya kijinga kijinga. Nani anataka amwambie Yesu amsaidie? Amwambie Yesu, ingia moyoni mwangu. Nani huyo? Safi kabisa. Hivyo hivyo ulivyokaa. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Fumba na macho yako kabisa. Umfikirie tu Yesu, wala usiniangalie mimi. Fumba macho yako. Sema, Bwana Yesu, nisamehe.
Bwana Yesu, nisamehe, nimefanya vibaya, nimekuudhi, nisamehe, sikutii wazazi, sikutii mama, sikutii mwalimu, nisaidie, niwe mtoto mzuri, nizidishe ahadi ulizotuahidi, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimefanya vibaya. Nimekuudhi. Nisamehe. Sikutii wazazi. Sikutii mama. Sikutii mwalimu. Nisaidie. Niwe mtoto mzuri. Nizirithi ahadi ulizotuahidi. Ingia ndani yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako na ni mrithi wa pendo lako.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wako, ni mrithi wa pendo lako.
Kwa damu ya Yesu nakushukuru.
Kwa damu ya Yesu nakushukuru.
Amen.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu kama kweli umempokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuimbe ule wimbo wetu sasa. Masikio yangu
Masikio yangu yamsikia Bwana, macho yangu yamtazama Bwana, midomo yangu yamwimbia Bwana.
yamsikia Bwana, macho yangu yamtazama Bwana, midomo yangu yamwimbia Bwana. Ni yeye Yesu, ni yeye Yesu.
Ni yeye Yesu, ni yeye.
Tusimame sasa.
Masikio yangu yamsikia Bwana, macho yangu yamwona Bwana, midomo yangu yamwimbia Bwana. Ni yeye Yesu, ni yeye Yesu, ni yeye Yesu, ni yeye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Shangilia Yesu. Amina. Hakuna mtoto mzuri kama yule mtoto anayesikiliza na kutii. Kama mtoto anayesikiliza na kufanya nini?
Nakutii.
Anayesikiliza na kufanya nini?
Nakutii.
Mungu anatuona hata kama kuna giza, hata kama mama hakuoni, Mungu anafanya nini?
Nakuona.
Yesu ni Mungu. Yesu ni nani? Atafurahi sana akikuona unaendelea kuishi maisha mazuri. Sawa? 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 Basi tumeshamwomba Yesu atatusaidia tutaishi maisha mazuri ya kumpendeza nani? Ya kumpendeza nani? Amina. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu anataka kuongea kitu? Haya, nani anakumbuka Yesu anakuja kufanya nini kwenye Pasaka? Ehe. Kutusaidia. Makofi kwa mrembo wangu. Kutusaidia kwa sababu tulifanya nini?
Tuliomba.
Kwa sababu tulifanya nini? Asante.
Tulifanya makosa.
Tulifanya makosa. Makofi mengi kwa mrembo hapa jamani. Anatusaidiaje?
Anatusaidia.
Alisaidia kwa kufanya nini? Kwa kutuletea keki?
Hamna.
Eh? Alifanya nini? Alifanyaje? Yesu alitusaidia kwa kufanya dhambi? Alikuja kutusaidia kutoka kwenye dhambi. Alifanya nini kutusaidia? Alifanywa nini yeye badala yetu sisi? Baraka, alifanywa nini Yesu? Walifanya nini wale watu?
Mimi nimepaka rangi.
Walifanya nini huku na huku na kichwani? Walifanya nini? Ehe. Walimchoma, wakafanya nini tena?
Wakampiga
Wakampiga na nini tena?
na misumari.
Na wakamchoma na misumari. Makofi kwenu wote. Je, mtoto mzuri ni yule anayefanya nini? Anayefanya. Mtoto mzuri ni yule anayefanya nini?
Vizuri. Vizuri.
Vizuri ndo vipi? Vizuri ndo kama vipi?
Kupendana.
Kupendana, safi. Alafu tena ndio kufanya nini vizuri?
Kucheza vizuri.
Kucheza vizuri. Tena ndo kufanya nini? Bila kutukanana, si ndio? Tena nini?
Kupigana pamoja.
Kufanya nini?
Kufurahi pamoja.
Kufurahi pamoja. Jamani, kumbe mna akili hivyo.
Kupigana.
Na nini tena?
Hakuna kupigana.
Hakuna kupigana, safi kabisa. Mwingine Faith ndio anafanyaje vizuri? Kufanya vizuri ndio kufanya nini? Na kufanya vibaya ndio kufanya nini?
Kupigana.
Kupigana, safi kabisa, ni vibaya mno.
Na kutukanana.
Kutukana ni vibaya kabisa.
Kufinyana.
Ehe, kufinyana ni vibaya. Kutukana ni vibaya kabisa. Na nini tena?
Kufinyana.
Kufinyana ni vibaya kabisa. Na nini tena?
Kupigana.
Ni hivyo tu viwili vitu, kupigana na kufinyana. Na yule anaiba sukari ni vizuri au ni vibaya?
Vibaya.
Anayedokoa nyama ni vizuri ni vibaya?
Vibaya.
Yule akitumwa haendi ni vizuri ni vibaya?
Vibaya.
Na nini tena? Aliambiwa akachukua simu akakataa, anafanya vizuri au vibaya?
Vibaya.
Asiyekuja ibadani anafanya vizuri au vibaya?
Vibaya.
Anayecheza kanisani anafanya vizuri au vibaya?
Vibaya.
Wangapi wanacheza kanisani wakati wa ibada? Angel. Na mwingine naye anacheza ibadani. Wengine hawachezeti. Tutamwombea Angel aache, sawa? Basi Mungu awabariki sana, mmefanya vizuri. Sasa sadaka. Nani anaimba wimbo wa sadaka? Wimbo gani unaimba? Mwingine wimbo.